Nakumbuka tarehe 20 mwezi wa 4 tulianzisha mradi wa usafirishaji kwa njia ya transshipment ambayo ilizinduliwa hapa na Mheshimiwa Balozi wa Ufaransa. Uzinduzi wa zile meli ulikuwa unaashiria kuanza kwa safari ya usafirishaji wa kontena tunazoita transshipment kupitia bandari ya Mtwara. Na toka kipindi kile tumekuwa na meli takribani meli 15 ambazo zimekuja katika bandari hii ya Mtwara zikiwa zinaleta makasha kuyaacha hapa Mtwara, na baadaye meli ndogo ndogo zimekuwa zikija zikiyachukua na kuyapeleka katika nchi ya Msumbiji pamoja na Komoro. Kwa sasa hivi tumeingia katika hatua nyingine ya usafirishaji kupitia meli hizo hizo za CMA CGM, ambapo tumeshuhudia shehena ya kwanza ya kontena 56 zikiwa zimepakiwa bidhaa ambazo zimezalishwa katika nchi ya Tanzania, ikiwepo saruji pamoja na nondo na marumaru ambazo sasa zinaelekea katika nchi ya Msumbiji. Na hii ni meli ya kwanza kabisa ambayo ilikuja hapa, inajulikana kama Fanzu. Imerudi tena kumaki au kuashiria kuanza kwa usafirishaji wa shehena ambazo zinaanzia katika bandari hii ya Mtwara. Kama nilivyosema, tuna hizo kontena 56 na zinapakiwa katika hii meli iliyokuja jana. Itaondoka hapa kuelekea Msumbiji ambako itapeleka hiyo shehena ya makasha pamoja na bidhaa nyingine. Meli hii ilikuwa imeshusha kontena 66, lakini itapakia makontena 294, na kati ya hayo 56 ndo hayo ambayo yanachukua bidhaa ambazo zimeanzia katika hii bandari ya Mtwara. Kwa hiyo hii inaashiria nini? Hii inamaanisha kwamba bandari ya Mtwara sasa imefunguka na yale matatizo ya kukosa meli, kama vile ambavyo tulikuwa tukisema siku zote kwamba hakuna meli, meli zipo na huduma ya usafirishaji kwa kuanzia bandari hii ya Mtwara sasa zimeanza. Na wale ambao sasa watapenda kusafirisha bidhaa zao kontena moja moja, kontena mbili, tatu, 10 na kuendelea, sasa wanaweza wakaja wakasafirishia kupitia bandari ya Mtwara. Meli zipo na kontena tupu zipo katika bandari hii ya Mtwara. Tulikuwa nayo ndio ile ya kukosa meli, kukosa makasha. Sasa vitu hivi vipo na hii ndio fursa ambayo tunaiona kwa wanamtwara wa jamii yote na tasnia zote kwamba fursa imefunguka katika bandari ya Mtwara. Sasa wanaweza wakaja wakaitumia. Management iliweza kupunguza tozo mbalimbali. Kwa mfano tozo za stevedoring, tunaita stevedoring kwa maana ya upakiaji na upakuaji wa bidhaa au mali katika meli. Hizi zimepunguzwa kwa asilimia 30. Lakini ile handling, tunaita handling kwa maana ya usogezaji wa bidhaa au uondoaji kutoka katika maeneo ya kupakilia, na zenyewe zimepunguzwa kwa asilimia 30. Kwa hiyo hili ni punguzo kubwa. Na kwa bidhaa za kilimo zikiwa katika makontena na zenyewe zimepunguzwa, ile wharfage tunaita wharfage, utumiaji wa miundombinu ya bandari imepunguzwa, badala ya 1% ya thamani ya mzigo sasa ni asilimia 0.5, ambacho ni kiasi cha takriban asilimia 50 zimepunguzwa.